Naam, karibu tena tuendelee kubadilishana habari mbalimbali. Kinachoendelea Chadema, mnyukano mkali kati ya Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Kama umepita asubuhi, nimekuhabarisha hapa kuhusu taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Freeman Mbowe amewafungia wajumbe 700 kwenye baadhi ya mahoteli jijini Dar es Salaam wakipatiwa chakula bure pamoja na huduma nyingine za kijamii bure, lakini pia kubwa zaidi ni kuhakikisha tu kwamba wanampigia kura kwenye uchaguzi wa leo. Lakini pia unaambiwa kwamba wajumbe hao wameahidiwa zawadi endapo Freeman Mbowe atashinda nafasi ya wenyekiti Chadema. Kuna baadhi ya video pia zinasambaa wajumbe hao wakiwa chini ya ulinzi mkali, yani kuhakikisha kwamba hawakutani na mtu mwingine yeyote, na mpango unabaki ni ule ule tu kumchagua Freeman Mbowe. Lakini pia tumeona Godbless Lema akichapisha taarifa hiyo kwenye akaunti yake ya X na kuandika mambo machache ambayo yanaendelea. Lakini pia kwenye grupu la WhatsApp la ex mayor wa Ubungo ameshare Godbless Lema kupitia akaunti yake ya X zamani Twitter, walikuwa na chati pale. Kuna mtu akasema kwamba Godbless Lema anazunguka usiku huu na IST yake akiwatafuta wajumbe mmoja baada ya mwingine ili kuzungumza nao, na kuna mjumbe mmoja akamkataa. Ameshare pale Godbless Lema na kucheka sana. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba kada huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha Chadema, Godbless Lema amehoji vikali uamuzi wa chama hicho kutumia walinzi binafsi kulinda vikao vyao badala ya kutumia vijana wa hamasa na walinzi wa chama. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X zamani Twitter, Lema ameonesha kushangazwa na mwelekeo wa chama kuelekea uchaguzi mkuu wake ambao unatarajiwa kufanyika leo Januari 21 mwaka 2025. Unazuia impression ya wanachama wako kuja katika maeneo ya uchaguzi mkuu ndani ya chama hadi unaweka walinzi binafsi. Tumeanza lini hii tabia ya kukataa wanachama wetu kwenye mazingira ya vikao vyetu? Ameandika Lema kwa mshangao. Aidha, Lema amewataka wajumbe wa chama hicho kutafakari kwa kina kabla ya kufanya maamuzi, akisisitiza kuwa viongozi Tundu Antipas Lissu na John Heche ndiyo watu sahihi wa kukivusha chama kutoka katika changamoto zilizopo. Godbless Lema ambaye anamuunga mkono katika uchaguzi huu Tundu Lissu pamoja na mgombea nafasi ya umakamu mwenyekiti Chadema John Heche ameshare vitu vingi sana, lakini ameandika pia kwamba vikao vya leo usiku walikuwa wanapanga ashangiliwe. Vikao vya leo usiku walikuwa wanapanga kwamba ashangiliwe. Watu wengi sana wametoa maoni yao kwamba vikao gani tena vya usiku. Huyu anasema kwamba enyi Chadema, enyi Chadema, huyu Mbowe hatakiwi. Enyi wajumbe, enyi wajumbe, huyu mtu hatakiwi, msitukosee wa Tanzania. Lakini pia mwingine anasema kwamba watoto wa Freeman Mbowe, kama kuna binadamu mnapaswa kuwachukia maisha yenu yote, ni hawa wanaomshauri baba yenu ang'ang'anie madaraka. Hawa hawajali kabisa kuhusu heshima ya baba yenu. Siamini kama mmekubali baba yenu awe na mwisho wa aibu. Najua mpo mitandaoni na mnaziona hizi aibu. Lakini pia mwingine anasema kwamba Kaka Lema, lala kunywa pombe kwa kujificha sasa kaka, hii game haitaki hasira. Lakini pia mwingine anasema kwamba leo ndo leo kuzika Chadema au kuamka upya. Wajumbe chaguoni haki, mleteni Lissu aokoe chama hiki, mkichagua wengine jueni mnakizika chama. Wananchi wanamtaka Lissu aongoze mabadiliko, Mbowe ni tapeli wa kisiasa. Lakini ukiachana na hiki pia Godbless Lema kama nilivyokuambia hapa akashare hizi chati za WhatsApp. Mtu anasema kwamba hatuwezi waangusha. Lema anazunguka na IST sasa hivi anavizia wajumbe kukutana na mmoja akamkataa. Hili ni grupu la WhatsApp la ex-mayor wa Ubungo. Lakini pia Godbless Lema akaandika tena, hakuna mjumbe ataruhusiwa kupiga kura na kuipiga picha. Lakini pia akashare hii taarifa ya kwamba Freeman Mbowe amewafungia wajumbe 700 katika wale ambao watapiga kura kwenye baadhi ya hoteli Dar es Salaam. Ameposti hapa taarifa ya Jambo TV, Freeman Mbowe adhibiti kura 700 dhidi ya Lissu, Alafu akaandika uongo ni zambi. Lakini pia kwenye komenti watu wengi wametoa komenti zao hapa kwenye posti hii ya Godbless Lema. Huyu wa kwanza ni Ntobi, anasema kwamba unaweza kudhibiti vipi kura? Uzuri uchaguzi utakuwa live kwenye TV. Lakini pia mwingine anasema kwamba Godbless Lema, mmesoma lakini wamesema kuwa Mbowe amefungia watu 700 kwenye kambi, anawalisha na kuwalipa ili wampigie kura leo. Lakini pia mwingine anasema kwamba Godbless Lema akishinda leo Freeman Mbowe, basi mimi sio Chadema tena. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mheshimiwa Godbless Lema, ukisoma hiyo habari ya jambo kwa haraka unaweza usielewe. Wametumia maneno kuwa wajumbe wamelipiwa gharama za marazi, kula na kila kitu wanapewa bure. Kwa ufupi, wameujulisha umma kuwa mwenyekiti ametoa rushwa kwa wajumbe, lakini wametumia maneno laini. Mwingine anasema kwamba Godbless Lema, tuna imani tutashinda, lakini tusijisaulishe kura zinapigwa na wajumbe. Wajumbe wakati mwingine sio watu, kujiandaa ni muhimu mkuu. Lakini pia mwingine anasema kwamba roho wa Bwana tutangulie, tunamtaka Tundu Lissu. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mrisho Gambo na Paul Makonda wamekufanya kule Arusha usahaulike mkuu, sasa unatafuta umaarufu kupitia Mbowe. Lakini pia mwingine anasema kwamba hiki kibaba kikishinda naomba kuhama chama. Lakini pia mwingine anasema ndiyo maisha ya shetani kamanda. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, aise, hii ni laana na tusihame chama chochote, bora tuhakikishe tu tunafungua chama kipya, yeye abaki na KFC yake. Watu wengi wanatoa maoni hiki kinachoendelea Chadema bwana, lakini mimi nasema tupo hapa pamoja na tutaendelea kuhabarishana kila kitu kinachoendelea, tujue leo mbivu na mbichi ni zipi, nani ataibuka kidedea kwenye uchaguzi. Mengi yamezungumzwa siku za nyuma kuhusu uwepo wa rushwa ndani ya Chadema, lakini pia kesi ambayo inamkabili Dr. Slaa pia ni kuzungumzia swala zima la rushwa ndani ya Chadema, kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizungumza na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwa njia ya simu na rais akampatia fedha kwa ajili ya kuwapa wajumbe ili wampigie kura Freeman Mbowe kwamba aendelee kukiongoza chama cha Chadema na kuhakikisha kwamba hata kwenye uchaguzi mkuu wa urais basi Freeman Mbowe atagombea. Lengo ni kumzibia nafasi Tundu Lissu. Mengi yamesemwa hapo nyuma. Tumeona pia Dr. Slaa mpaka sasa bado yupo ndani, amekosa dhamana. Lakini pia kubwa lingine bwana, na napenda kusema kwamba wajumbe wa kamati kuu ndio ambao wataamua. Tumeona hata Godbless Lema mara nyingi sana amekuwa akizungumza kwamba kama utapewa pesa mjumbe pokea, lakini hakikisha kwenye swala zima la kupiga kura chagua kitu kilicho sahihi, usikatae fedha, piga, lakini nenda kafanye uamuzi sahihi katika kupiga kura. Nini maoni yako na mtazamo wako kwa songo mbingo zote hizi ambazo zinaendelea hapa Chadema? Lakini kubwa zaidi leo, kaa karibu nasi, tutakuhabarisha hapa kila kinachoendelea. Kumbuka ya kwamba leo itajulikana kati ya Mbowe na Lissu, kati ya tunasema Ezekia Wenje na John Heche kwenye nafasi ya umakamu mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa Chadema, nani ataibuka kidedea? Kaa karibu nasi kila wakati tuzidi kukuhabarisha zaidi.